Moja ama nyingine ya kufanikiwa miongoni mwetu au sisi sote kwa ujumla kupitia kazi zako. Hivyo mheshimiwa, katika utambulisho wako kwanza tungependa uzungumzie sehemu mbalimbali ikiwemo, kabla hujaanza kutambulisha, utuambie hii kazi kwanza, kwa nini umeamua kufanya na umeanza lini na changamoto zipi ulizopitia, lakini pia tangu umeanza kufanya mpaka sasa hivi una mafanikio gani? Nahisi utapita umomo, nikukaribishe.
Naam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kiini chetu cha pati hii ndiyo hichi hapa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nina furaha sana. Nina furaha sana, usinione nacheza hapa hivi. Nina furaha sana kuwaona marafiki zangu ambao nimewaalika, marafiki zangu ambao niliwaomba tangu mwezi uliopita. Jamani, tunataka tuandae shughuli nzuri kama hii, naombeni mfike. Mmefika. Mungu awabariki sana.
Amen.
Awabariki sana. Sijui nisemaje, lakini I'm so happy kwa kweli. Once again, God bless you.
Thank you.
Lakini pia nashukuru sana kwa kile ambacho niliwaomba kidogo muweze kuchangia kwa ajili ya kufanikisha pati hii. Mlijitoa kwa kuwa nataka tufanye kitu kikubwa. Sawa, ningeweza kufanya kwa gharama zangu, lakini nikaomba muongeze kidogo tufanye kitu kikubwa kizuri zaidi ili na nyie mfurahi. Basi nikisema tukija kufanya jambo kama hili, basi hata siku nyingine nikiwaita mtasema kweli pale kuna jambo zuri. Hongereni sana, jipigeni makofi jamani. Kiuhalisia mimi binafsi huko nyuma nilikuwa sijatambua bado kipaji changu, hasa ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki, hasa ni kitu gani naweza nikakitumia nikakifanya, basi mwisho wa siku watu waweze kuwa proud na mimi, kuanzia familia yangu, marafiki zangu, ndugu zangu na watu wengine wote wa karibu. Nilikuwa nikijaribu kuimba toka Olevo na marafiki zangu wa Olevo wananijua vizuri. Nilikuwa nikiimba na kweli sauti ilikuwa haijanitupa mkono. Wakawa wanasema we jamaa una sauti ya kipapaa. Nikasema kweli? Sasa nikawa nikiwa kuna talent day ambazo tukizifanya pale Kibaha Boys, nikaambia hapana, kwa kweli asante. Lakini pia lakini tukaenda hivyo, nikamuuliza Mungu kwamba Mungu, hebu nionyeshe kipaji chako. Wengine wanasema hivi, wewe jamaa ulipokaa umekuwa kama yani unafaa kuwa kiongozi, kuwahudumia watu, kuwatumikia watu. Lakini wengine wakasema wewe jamaa unafaa kuwa mhamasishaji. Lakini wengine wakasema wewe jamaa pia ni mwimbaji, fanya vyote. Wengine wakasema fanya uhamasishaji. Basi nikaona na mimi kwa ambavyo nimemshirikisha Mungu, lakini simaanishi kwamba kipaji changu cha kuimba sitokifanyia kazi, nitakuwa nakiimba hata ni Mungu akipenda huko mbele. Tuna plani ya kuandaa makongamano, kuandaa semina mbalimbali za vijana. Pia unakuwa unatumia kipaji chako cha uimbaji kama style ya uhamasishaji. Wahamasishaji wengi wanatumia style labda ya kuongea, lakini kuna namna nyingi sana za kudeliver kitu, kudeliver content. Unaweza ukaitumia kipaji chako ulichokuwa nacho hata cha kudance, ili mradi watu waweze kuwa inspired pale unapokuwa una deliver content yako ili kutake attention. Kwa hiyo kutake attention na kumpa mtu uhamasishaji kufanya jambo fulani, kiukweli kina style nyingi sana, lakini mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba wewe sasa umekaa chini, umeona kwamba ni kitu gani hasa uweze kufocus nacho kuhusiana na watu mhamasishaji kwenye magrupu ya WhatsApp. Nikitoa content nasema, wewe jamaa, nashukuru sana kwa kunipa content, nimeipenda. Lakini unafuata inbox, hii inakuwaje? Hivi kwa mfano katika biashara labda mimi nikiwa na mtaji wa kiasi fulani, tasnia nzima ya vipaji. Kwa Hiyo maarifa yale ambayo tunajifunza pia kupitia vitabu kutoka kwa waandishi mbalimbali ambao wamepiga hatua, wengine ni inspirational speakers, wengine wana kitu ndani yao. Some people are born to inspire others. So hebu nisinufaike mwenyewe, ngoja nishare na watu. Ndio nikapata idea ya kufungua YouTube channel ya A Motivational Diary, ambayo YouTube channel hii itakuwa nikitengeneza episodes mtiririko kulingana na seasons tofauti tofauti, na hizo seasons zitakuwa zinaenda kila mwaka. Season hii itakuwa na episode kadhaa, na katika episodes hizo nina mtiririko wa content kwamba episode hii nitatoa content fulani kwa watu, episode hii nitatoa content fulani. Hello. Dhumuni kuu la shughuli yetu ni tarehe 7 mwezi wa 7, 77 day. Nilifanya shughuli kidogo, nikawaita marafiki zangu wa karibu wakaja kula keki. Nikasema kwa kuwa nina mpango wa kuizindua platform yangu hii ya uhamasishaji, basi iendane rasmi na katika uzinduzi huu pia iendane na birthday. Kwa hiyo tutakata keki pamoja, tutakula keki, ikiwa ni mmoja wa wale ambao hawakuweza kushiriki kuja kuweza kushiriki pamoja mwaka mwingine wa birthday yangu, basi tushiriki kwa pamoja kwa mtindo huu. Hivyo basi siku ya leo mpaka sasa nimetengeneza episode 4, lakini ukiachana na episode 4 nimeposti Maarifa Post, zinaitwa hivyo, Maarifa Post 1, Maarifa Post 2, ambapo hii ikiwa ni content kwa mfumo wa maneno na sio kuongea. Nadhani kwa wale walio subscribe channel yangu watakuwa wameona video hizo. Kwa hiyo video za studio zipo 4, ambapo episode 1 kwa haraka haraka kama alivyoweza kuongea kakaangu Mr. Faisal kwamba episode 1 watu wengi sana, kila mtu anasema nataka kufikia sehemu fulani, nataka nifanikiwe, nataka nifanikiwe, nifanikiwe. Lakini kuna vitu vinatukwaza katika kufanikiwa. Kuna vitu kama vikwazo, obstacles in life. So nimejaribu kuzichambua obstacles hizo. So mwisho wa siku ukishazijua obstacles ambazo zinakufanya ushindwe au zinakuwa kama hindrance za wewe kufika pale unapotaka kufika, ukishazijua utaweza kuziovercome katika style tofauti tofauti na utaweza kupiga hatua kwa style hiyo. Hivyo hayo maarifa nikaona niyaweke katika episode 1, lakini episode 2 nikaongelea kuhusiana na matumizi sahihi ya pesa. Watu wengi hatujui kubana matumizi. So nikatoa kama introduction tu ya namna gani tunaweza tukatumia pesa yetu ambazo tunazo, ambazo tumetunza, ambazo pia tunazipata kwa wale wafanyabiashara, unakuwa na surplus money, au sisi wanafunzi tunapewa pesa zetu kama boom nini, watu. Unawezaje kutumia matumizi, kufanya matumizi sahihi ya pesa yako, basi mwisho wa siku ikuletee manufaa kwa kuwa utakuwa umefanya savings kubwa kuliko consumption. Lakini mwisho wa siku episode 3, dada yangu Chef Su, dada Chef Su, simama. Simama mama. Nikaona tumeshajua kwamba mwisho wa siku obstacles zipi ambazo zinakuwa kama hindrance kufikia sisi pale tunapotaka kufika. Tukajua matumizi sahihi ya pesa, lakini pia episode 2 nikaongelea kuhusu mahusiano kidogo, kuhusiana na sisi kama wanaume, kwa wale waliosikiliza episode 2, hawa dada zetu wana tabia tofauti tofauti, lakini tuweze kutambua tabia zao kabla hajafanya maamuzi sahihi ya kuoa. Binafsi ndio mimi ninahamasisha, si ndio? Mimi ninahamasisha, sikuinspire, lakini ninahamasisha. Lakini hata wewe mwenyewe mhamasishaji unakuwa unahamasishwa na watu wanaofanya vitu vizuri, watu ambao wamejitoa kwa ajili ya wengine, wametengeneza content zao, wametengeneza organization zao, wametengeneza biashara zao. Unaweza ukajiuliza kwamba biashara mimi nilikuwa nafanya biashara, je, nimemsaidiaje huyu? Unasema eti nasaidia wengine hao. Kwa hiyo episode 3 nikamwita dada.
Asante. Habari zenu wote.
Salama kabisa.
Leo. Asante Mr. Focus kwa kunikutanisha na rafiki zako. Najua na mimi pia wote wanaweza kuwa rafiki zangu. Naitwa Shemsu. Mimi ni mwanafunzi wa Mwalimu Nyerere, nasoma ualimu, niko mwaka wa kwanza. Motivational Diary episode 3, naomba wote mkaiangalie, mtapata kujua maswali mengi ambayo niliulizwa nikajielezea, na zaidi niliongelea nguvu ya uthubutu. Na inaanzia wapi nguvu ya uthubutu? Kijana kama kijana inabidi ujiangalie utegemezi, na umri wako unapozidi kwenda, wewe kama wewe unajisaidiaje na unasaidiaje wazazi wako. Kwa hiyo nguvu ya uthubutu inakupelekea kuondokana na utegemezi, na kama kweli una nia ya kuondokana na utegemezi, basi utajituma. Mungu amekupa macho, mikono, na hata kama mtu mlemavu lakini anaweza akajituma kwa kitu ambacho ana moyo nacho. Nikaelezea kwamba kuna vitu mtu una passion nacho. Mwaka huu mwezi wa 7 nilipata sehemu nikafungua, ipo Kigamboni pale Feri, kituo kinaitwa Padani. Napenda kuwakaribisha wote. Kila Ijumaa tunatengeneza biriani. Kitu kingine ambacho napenda kuwaambia, wakati unasema kesho nitafanya kitu fulani, basi hiyo kesho kuna vitu vingi nyuma yako unakuwa vinakupita. Ukianza kujaribu leo, kuthubutu leo, basi kuna watu Mungu alipanga kukutanisha nao wawe chachu ya mafanikio kwako. Kwa hiyo ukisema utaanza kesho, basi wale watu watachukuliwa na mtu mwingine ambaye yeye alianza leo. Kwa hiyo napenda kuwaambia wote, anzeni leo, msisubiri kesho. Kijana jasiri, mwanamke jasiri anaanzia nyumbani. Kwa hiyo nawahimiza na nyie. Kingine nisisahau kutoa, yani mpende kuwapa support vijana wenzenu, kama vile tunaposhangilia watu ma celebrity ambao hata hatuwajui, sisi tunawajua, wao hawatujui, lakini vijana wenzetu tupo nao karibu. Kwa mfano sijui, yani nina uhakika rafiki zako sio hawa, una marafiki wengi, wapo ambao wameshindwa kuja kwa sababu, lakini kuna wengine hawajataka tu kukusupport. Kwa hiyo tupende kusapotiana sana. Na nimalize kwa kusema mfano wa kuigwa, yani tupende sana kuangalia vijana ambao tayari wamethubutu. Mimi pia naweza nikawa mfano wa kuigwa, lakini pia Mr. Focus napenda sana moyo wake anaouonesha kwa vijana wenzio. Anapenda kila mtu afanikiwe, na usisite kumwambia chochote kama unataka kupiga hatua. Hawa ndo marafiki wa kukaa nao, utafika mbali. Asante.
Jamani, kuna tofauti kubwa sana kati ya inspiration